Wadau na wadakuzi, mambo yamechemka kweli kweli kati ya Mluo Socialite na ex girlfriend wa kwake Belle. Na hii ni baada ya hapo jana siku ya Alhamisi, July 23rd, huyu ex girlfriend wa kwake alienda mbele na kuposta pale kwenye ukurasa wake wa Instagram ambapo aliweza kudescribe kile ambacho aliweza kukipost pale kama evidence of being mistreated by Mluo and akaweza kuongelelea before and after their relationship na pia kupromise her followers that the cheating and lying chapters were still to come. So kulingana na huyu mwanadada anasema kwamba kuna cheating allegations ambazo Mluo Socialite alikuwa amesema kwamba yeye mwenyewe alikuwa cheater, lakini ni uongo, na hivi sasa ameangusha evidence kalikali ambazo zinaonyesha kwamba Mluo Socialite ndiye alikuwa kicheat pale, na hata si kucheat na dem moja ila tu ni mademu wengi kulingana na chats ambazo aliweza kuzishare pale. Na Belle amekuwa in the spotlight over the couples ya kuwa in a relationship with others, lakini ambayo imeweza kuspark reactions ni hii relationship ya kwake na Mluo Socialite ambayo imeweza kuonyesha kwamba huyu mwanadada breakup ya kwake na Mluo haikuwa sawa, kwa sababu inakuwaje hadi anakuja na evidence kwa karatasi vinye ambavyo Gobina anasemanga pale. And wadau, in one of our detailed slides, Belle aliweza kurecount a particular tense moment ambayo iliweza kuinvolve her belongings kutupwa nje na huyo Mluo socialite pale, ambapo aliweza kuexplain that after the breakup aliweza kumtuma younger cousin wa kwake aweze kumwendea properties za kwake, lakini wakati ambapo alifika pale alikuwa insulted na ni kitu ambacho hakikumfurahisha kweli kweli, na akaweza kuonyesha video fulani, kuna mwanadada ambaye anamuaccuse pale kama Sandy, ambapo anasema kwamba yani huyu mwanadada alikuwa na madharau kabisa hadi akawa anashika hizo belongings za kwake na groups na kusema kwamba eti ziko na bed bugs pale, na ni allegations ambazo alizidi naye pale. Na wadau, the situation iliweza kuescalate further wakati ambapo Mluo brought in a person she referred to as a fake police ambaye anasema kwamba alikuwa anaitwa ati Oscar who tried to prevent her cousin from leaving with a generator and washing machine. Yani eti mjaka Mluo Fine aliweza kulete fake police Bonoko aweze na akaprevent huyu cousin wa kwake kubeba generator na washing machine. Na despite the explosive allegations, one of Belle poster struck a different tone entirely. Rather than casting herself purely as the long party, she took ownership of her role in the situation. "Let me just say this, I am not a victim at all. I allowed all this to happen to me because I genuinely had no self-respect. That will be my lesson." Aliweza kuandika hivyo. And it was a moment of raw honesty that many of our followers appeared to appreciate even as the drama continued to unfold pale. Na wadau, huyu mwanadada hakuachia hapo, pia aliweza kuachilia some other more information about huyu jamaa ambapo aliweza kusema hivi, wacha niweze kusoma. "The only thing more dangerous than a woman who is no longer in love is a man who is addicted to the dopamine he gets from lying on someone he thinks is defenseless and alone. Only this thing more dangerous than both of those people is a bitch who came with receipts. My surname is a female name. I don't do child play with boys. This isn't tea time. This is a wrestle, 'cause you will remember my face every time you even try a bitch again. Best advice I'll give you is that you should always build a RICO case against someone who is doing dumb shit to you. Keep receipt, 'cause stupidity strikes like the plague." Na akaenda mbele na kusema tulienda Calvary juu tulikuwa na ule boss wa Huyo mpenzi wake alikuwa tu introduce kwa chali yake mwenye ako na brand ya ndege, alafu wakakosana. Nikiwa hapo sasa nimemwacha akilia na kuja saa hii na anasema kwamba he texted me this and came home to tell me that our brand manager was being abused by her boyfriend and that she was crying too much. I told him to make sure he texts her and calls her the next morning to make sure she's okay. Na pia akaweza kusema kwamba the same brand manager tells me that he said I was accusing her of kumkatia, like what the fuck, how do I go from check on her to anakatia? Na alitumiwa hivi na huyo brand manager message ambayo inasema hivi: you are saying Mluo's video I'll never disapprove ati namkatia. I didn't say anything to you because I found it weird and I am also a girl, so I can understand why you feel that way. I found this very insulting when I tell him to repeat the videos if they don't align with the brand and campaign, and he does. Kindly keep the brand away from whatever is going on between you two. I personally asked him. Na yani aliweza kuachilia hizo comments wadau, tebu tuzicheki pale hizo comments one by one, alafu muweze kujudge.
I have a cough na nimepoteza sauti yangu. We're going to start off strong.